MCL Digital.
Roza Ali ni makamu mwenyekiti BAVICHA Taifa. Ndugu wanahabari, nimekuja leo hapa, kwanza ni hongereni sana kwa kuendelea kuhabarisha umma wa Watanzania juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu, hasa katika nyanja ya kijamii, kiuchumi na kisiasa, hususan katika mwaka huu wa uchaguzi. Tunafahamu 2020 tumeshapita takribani miaka mitano imefika, sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Tumeomba kukutana nanyi leo kwa ajili ya kuzungumzia sakata la kukamatwa na kushikiliwa kinyume na sheria, hatimaye kusababisha sintofahamu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi na wazazi wa wanafunzi wale, kukamatwa kwa ndugu Mgaya ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayesoma sayansi asilia. Mgaya tangu alikamatwa, ndugu Mgaya mwanafunzi wa chuo cha Dodoma alikamatwa tangu tarehe 21 mwezi wa kwanza 2020 siku ya Jumanne akiwa chumbani kwake katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Oh, sorry, katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Sababu za kukamatwa kwake zilielezwa kuwa ni kutuhumiwa kupiga picha zilizoonyesha kwamba kuna tatizo la maji chuo cha Dodoma, na zile picha zilisambaa mtandaoni, wanafunzi wakiwa katika msururu mrefu sana wa kuwa wamepanga foleni ya kwenda kusubiria maji yakishatoka ili waweze kupata maji, ambapo sio kosa kwa sababu ni haki yao kueleza hisia zao kwamba wamekosa, hawana maji chuoni hapo. Sote tunajua hapakuwepo na, yani hapo chuoni sio sehemu ambayo ni classified, ni ambao kwamba tuseme ni maeneo ya umma. Classified ni sehemu ambayo kama kwa mfano tukisema pale Central huwezi kupiga picha, magereza huwezi kupiga picha, lakini chuo kikuu chuoni pale ni sehemu ambayo unaweza kupiga picha, na sio kosa yeye kupiga picha pale kwa sababu anaeleza hisia zake na za wanafunzi wenzake, adha wanayoipata katika hali ya kukosa maji. Tukiona kwamba mwanafunzi Mgaya yeye anaweza kushikiliwa na polisi kwa kosa hilo la kusema kwamba chuoni pale hakuna maji, lakini makamu mkuu wa chuo ndugu Faustin B alihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari akikiri kuwepo na tatizo hilo la maji kabla ya hata ya Mgaya kupiga hiyo picha. Tangu alihojiwa tarehe 12 Januari 2020. Sasa kama Faustin aliweza kusema chuoni hakuna maji, yeye hakukamatwa, kwa nini Mgaya yeye akamatwe kwa kusema haki yake kwamba amekosa maji chuoni? Haiwezi kukubalika sehemu yoyote ile. Sisi kama baraza tunakemea na tunalaani vikali sana kwa kitendo hichi kinachofanywa na chuo cha UDOM na wakishirikiana na jeshi la polisi kumsumbua mwanafunzi akiwa katika masomo yake kwa sababu eti ameenda kuwaambia jamii au kuwafahamisha umma wa Tanzania kwa sababu waliposti kwamba kuna shida ya maji. Kiukweli labda akamatwe na ndugu Faustin, Ambaye ni makamu mkuu wa chuo hicho cha Dodoma, hapo tunaweza tukaelewa kwamba ni kosa. Mgaya tangu alikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Chimwaga na kudhaminiwa na mtu ambaye polisi hawakuwa tayari kumsema. Unajua, ikiwa kama wanafunzi wenzake, familia yake, tukimaanisha baba, mama, wazazi wake au walezi wake, viongozi wake wa chama, viongozi wake wa chama chuoni, viongozi wake wa chama nje ya chuo, wanaweza wakaambiwa na jeshi la polisi kwamba huyu mtu amedhaminiwa na mtu asiyefahamika. Hii sintofahamu ina ukakasi mkubwa sana kuonyesha kwamba tunashindwa kuamini moja kwa moja pale ambapo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasema watu hawa wasishtumiwe. Haiwezekani, kwa sababu kama mtu anashindwa jeshi la polisi kutoa ushirikiano kwa watu wanaomhusu mtuhumiwa, wanaomtuhumu wao, kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi, amedhaminiwa na mtu ambaye wanamfahamu wao, hawataki kumtaja, na hao labda ni wanafunzi wenzake wameenda kumdhamini, wazazi wake, walezi wake, viongozi wake wa chama. Lakini inakuwaje wenyewe wafiche mtu ambaye amemdhamini? Na mpaka tunavyoongea sasa, mpaka tunafika hapa, ndugu Mgaya wanapodai wenyewe kwamba alidhaminiwa ametoka, lakini haonekaniki chuoni, haonekaniki sehemu eneo lolote la chuo, kwenye familia yake hayupo. Ukija kwenye uongozi wake wa Chaso UDOM hayupo. Ukija sehemu yoyote, wala namba yake ya simu ukiipiga haipatikani. Sasa tunarudi pale pale kwamba amedhaminiwa na nani ambao hawataki kumsema. Bado tunakuwa tuna ukakasi hapa. Ndugu wanahabari, jana Januari 23, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma alipotafutwa na baadhi ya vyombo vya habari alisema hana taarifa za kukamatwa kwa mwanafunzi Mgaya Tundu. Nadhani mnaweza kuona hapo mkaangalia waandishi wa habari kwamba alikamatwa, kupelekwa polisi, akadhaminiwa na mtu ambaye mapolisi hawataki kumsema. Ukija kwenye kamanda wa mkoa anasema hafahamu kama wanamshikilia huyo. Lakini hivyo hivyo bado uongozi wa vijana mkoa wa Dodoma jana jioni waliendelea kufuatilia kwa ukaribu sana na kuambiwa kwamba ndugu Mgaya alihamishiwa katika kituo cha kati na akaondoka, alihamishiwa katika kituo cha kati na akaondoka na afisa wa usalama wa chuo cha Dodoma, mtu anayejulikana kwa jina la Dominic Fwaja. Hapo hapo wakateki effort ya kuzungumza na Dean of Student, akakiri kuwa mwanafunzi huyo alimpokea na kumruhusu aendelee na majukumu yake, wakimhitaji watamueleza. Sasa ndugu wanahabari, tukiangalia hapa kuna vitu vinaleta mkanganyiko. Mkuu wa mkoa wa polisi wa Dodoma anasema hana taarifa, sema kwamba huyu mtu amepewa dhamana na nani. Dini wa shule anasema hawa. Kuna kitu hapa ambacho kama mnavyoona waandishi wa habari akieleweki vizuri, dhahiri shairi kuna kitu kinafichwa juu ya ndugu Mgaya Tungu. Mpaka sasa wakati tunakuja hapa, katibu wa vijana taifa Nusrat Hanje ametoka kumpigia simu na namba zake hazipatikani, na amekiri kwamba tangia asubuhi anampigia simu na namba zake hazipatikani. Sasa hajulikaniki kokote alipo. Jeshi la polisi wakishirikiana na uongozi wa chuo cha Dodoma watueleze, waweke wazi huyu mwanafunzi wamempeleka wapi, kama wamempokea huyu amepewa dhamana, ajulikane aliyempa dhamana. Hapo hapo chuoni haonekaniki, nyumbani haonekaniki, chuo.
Subscribe MCL Digital.